Bwana, leo rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ametolea ufafanuzi sakata ambalo linamkabili Lameck Lawi na timu ya Simba Sports Club. Kumbuke ya kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, mpaka sasa hivi anaonekana katika mazoezi ya Coastal Union, lakini Simba walimtangaza kama mchezaji ambaye alikuwa wa kwanza ambaye alisajiliwa na Simba katika dirisha hili kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2024 2025, na wengi wakaamini ya kwamba Lameck Lawi msimu huu pengine wangemuona katika timu ya Simba Sports Club, lakini Coastal Union kwa upande wao wakaja wakakanusha ya kwamba mchezaji huyo ni mali yao na sio mali ya Simba kama ambavyo wengi waliona ishu nzima. Lakini ukumbuke pia ya kwamba Wallace Karia ni mmoja kati ya mashabiki na wanachama wakubwa ama wadhamini wa Coastal Union, ambapo Simba walipeleka malalamiko yao hapo ya kwamba mchezaji huyo ni mali yao, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini hata taarifa za ndani zinaeleza ya kwamba mchezaji huyo anataka kucheza Simba Sports Club na hana furaha ndani ya Coastal Union. Sasa leo rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wake amefunguka juu ya mchezaji huyo, na kwa upande wake amezungumza ya kwamba swala hilo liko mezani ndani ya shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ambayo inasuluhisha mambo ya klabu na wachezaji, na wanalijadili na haki itafanyika, haki itatendeka kwamba huyo mchezaji ni wa upande gani. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF amefunguka ya kwamba kila mtu atapata haki yake. Kama ikionekana Simba wanastahili kumtumia mchezaji huyo, basi watapewa mchezaji huyo na Coastal Union watamtumia, na kama Coast wanastahili kumtumia mchezaji huyo, basi itakuwa ni mali yao. Kwa hiyo swala hilo limeshafika mezani, na wao kama viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa upande wao watatoa haki kama vile ambavyo itahitajika kutendeka. Mimi nataka umsikie kwa kile ambacho rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amekizungumza kuhusiana na sakata hilo zima ambalo linamkabili Lameck Lawi na Simba. Lakini kuna kitu ambacho kikubwa amekizungumza, na hii itakuwa ni furaha kwa wana Simba, mashabiki wa Simba. Pengine hii itaenda kuwa furaha kwao kwa alichokiongea rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia juu ya sakata zima la Lameck Lawi. Hebu msikilize hapa.
Kama shirikisho pia tuna seti moja ya VAR hiyo mnayoiona hapo, ambayo masanduku yameandikwa kafu, ambayo itafungwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ni jambo jema na tumeomba kibali FIFA kwa ile department ambayo inashughulika na VAR ili kuweza kuturuhusu kutumia kwenye ligi. Tutakuwa tumepata kibali, tutakuwa tunatumia kwenye ligi, lakini pia mmeona kamera zilizonunuliwa ni za kiwango cha juu, zitasaidia sisi kwenye mechi zetu, na kama mnafahamu kwamba uwezo wa kuonyesha mechi zetu zote kwa wakati mmoja wanaweza, kwa sababu tuna timu 16, ina maana kwa wakati mmoja kama tukicheza mechi 8. Lakini pia kwenye mkataba wetu na Azam pia kuna masuala ya miundombinu ya viwanja, ambayo viwanja ambavyo vitakuwa viko katika hali nzuri tunaweka taa. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunataka tupambane nalo kuhakikisha kwamba basi viwanja vile ambavyo vitakuwa vizuri, kwa maana vinakidhi matakwa ya kikanuni, vina pichi nzuri, vina vyumba vinavyostahili, vinavyohitajika, basi tutaweka taa. Lakini na mtusaidie nalo, kwa sababu nyinyi ni wenzetu. Tunapozungumza na kama kuna jambo jema mkilizungumzia ni jambo zuri zaidi, lakini saa nyingine mnapoamua kulizungumzia tofauti inakuwa ni tofauti tena. Kwa hiyo tushirikiane. Sisi ligi yetu ilikuwa namba 5, imeshuka kwa sababu tumecheza kwenye viwanja ambavyo havistahili, na ukiangalia kuingia kwenye mtego wa kisiasa, kwa sababu Kuru akacheza pale, basi Doto akacheza hata kama kuna mvua au kumejaa maji. Sasa hayo mtusaidie, na sisi tunakuwa wakali kidogo, kwa sababu bila kupitia kwenye milima na mabonde huwezi kufika kule kunakostahili. Lakini hii ni historia imeandikwa.
Kwa nchi yetu kuwa na mitambo ya kisasa, mitambo ambayo inakidhi viwango vya kimataifa na kuhakikisha kwamba angalau tunaondoa pia na matatizo yale ya sababu za kibinadamu kwenye usimamizi wa michezo yetu, ili tuweze kwenda katika haki na kuhakikisha kwamba basi kila ligi msimu unaokuja uwe ni bora zaidi ya msimu uliopita.
Mheshimiwa, Watanzania sasa, wa mashabiki wa mpira wanatamani kujua VAR itatumika kama itaruhusiwa kutumika kwa mujibu wa maelezo, itatumika kwenye viwanja.
VAR moja tu ndio itakuwa iko Mkapa, ni mobile. Kwa hiyo sisi tutakaa baada ya kupata kibali, na kuna guideline pia tutaziangalia zitatuambia nini, ndio tutaangalia ni mechi gani ambayo tunastahili kwenda kuifanyia hivyo. Kuna mambo mengi sana ambazo tunaona zinaweza zikawa zina tension sana, stress sana, ndio tunaweza tukawa, lakini tukipata kibali mechi zote zitakazopigwa Mkapa zitakuwa chini ya VAR.
President ushawahi kusema kwamba kufunga VAR ni gharama kubwa sana. Sasa hata wataalamu kuwapata wa VAR wale ambao watasimamia vipi, kuna mpango wote wa kuwaendeleza Watanzania?
Nadhani kwanza hii tuliopewa na CAF ni kwa ajili ya mafunzo ya waamuzi wote ambao ni VAR referees. Na referee VAR ni yule referee wa kawaida anapewa mafunzo ya kutumia VAR. Kwa hiyo ina maana tutafanya mafunzo kwa nchi zote za CECAFA, lakini kwa Tanzania kwa sababu mashine ziko hapa tutafanya zaidi. Kwa hiyo tutapata wataalamu, na tayari mratibu Leslie Liunda mkimpata atawaeleza vizuri, kwa sababu yeye kisha kwenda mafunzo hayo na atakuja na wenzake kuweza kufanya mafunzo hayo.
Na pengine VAR inaweza kutumika kuanzia kwenye ngao ya jamii,
Tumeomba kibali, huwezi kutumia VAR tu bila kutoa kibali kutoka kwenye ile idara inayohusika na VAR FIFA. Kwa hiyo tumeandika barua, tutakapokuwa tumepata kibali tutapata kwamba tumepata kibali na tutatumia kama tutakuwa tuna kibali.
pengine.
Kibali sitoi mimi, ila nimeomba. Maana ya kuomba uelewe.
Mheshimiwa, tukiachana na tumeona ratiba ya timu mbalimbali kwa michuano ya shirikisho na klabu bingwa Afrika imetoka. Kwa mtazamo wako wewe, kwa timu za Tanzania, ratiba hii ilivyotoka ni ya namna gani na ni nini tutarajie kwa Watanzania?
Unapoingia kwenye mashindano, ratiba inapotoka, yule aliyoletwa ndio unacheza naye, ndio saizi yako. Sasa ukisema ya namna gani, ni kwamba timu zijitayarishe, zikapambane, ziweze kufanya vizuri. Usipojitayarisha, hata kama utapata timu ya daraja la chini, hutaweza kufanya vizuri.
Lakini kwenye ratiba hii wanaona kama Azam ndio ana ratiba ngumu, kwa sababu akifanikiwa kupita hatua ya kwanza anaenda kupita.
Wanaoona kina nani hao? Wanaoona kawaulize hao wanaoona. Mimi nishakupa majibu yangu kama kiongozi wa mpira.